Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Mke wako sio adui yako. Wanaume wenzangu, kupitia kikao cha leo cha wanaume, nataka leo tuangalie jambo ambalo mara nyingi hufichwa ndani ya milango ya nyumba zetu, lakini athari zake husikika hata kimya kimya kikiwa kikubwa. Jambo lenyewe ni tabia ya kumpiga mke wako. Kisaikolojia, ndoa ni ushirikiano wa akili mbili, mioyo miwili na nafsi mbili. Unapompiga mke wako, hausababishi maumivu ya mwili pekee, bali unavunja kiungo cha kiakili kinachowaunganisha. Tafiti za kisayansi zinaonyesha kuwa maumivu ya kihisia yanaweza kudumu zaidi na kuumiza kuliko jeraha la mwili. Jeraha la ngozi linaweza kupona, lakini jeraha la heshima na usalama wa kiakili linaweza kubaki kwa miaka mingi, miaka nenda rudi. Wakati mwanaume anamnyanyasa mke wake, akili ya mke huanza kuishi kwenye hali ya tahadhari ya kudumu. Ubongo wake hujenga mfumo wa kujilinda, huanza kukuona si kama mwenzi bali kama tishio. Kisaikolojia hii, hali hii huondoa kabisa ukaribu wa kihisia unaofanya ndoa kuwa na joto la upendo na mapenzi yaliyothabiti. Na mwanaume, kumbuka jambo hili, mke anayekupenda si yule anayeogopa hasira yako, bali yule anayejihisi salama moyoni mwake akiwa karibu na wewe. Ukitumia mikono yako kumuumiza, unaharibu nafasi ya moyo wake kubaki kwako kwa hiari. Kisaikolojia tunasema hivi, ukatili ndani ya ndoa hujenga mzunguko wa hofu na kujibu kwa hofu. Na hofu si msingi wa ndoa imara, bali ni ndoa iliyolegea. Uchunguzi wa kitaalamu unaonekana kuwa ndoa yenye ukatili huwa ni kiwango cha chini cha furaha. Kama ndoa kuna ukatili, basi furaha ndani ya ndoa au nyumba hiyo hakuna. Heshima na hata hamasa ya pamoja ya kupambana na changamoto za maisha huwa hakuna. Kumbuka, mke wako si adui wako, bali ni mshirika wako wa maisha. Mikono yako imeumbwa kumlinda, si kumuumiza. Maneno yako yamepewa nguvu ya kuponya, si kumharibu wala kumpa vidonda ndani ya moyo wake. Kama mwanaume wa kweli, nguvu yako haipimwi kwa namna unavyoweza kumshinda mke wako kwa nguvu za kumpiga, bali kwa namna unavyoweza kushinda mwenyewe unapokuwa na hasira. Chagua heshima badala ya ukatili, upendo badala ya hofu, na mawasiliano badala ya kipigo. Na maanisha, chagua heshima badala ya ukatili, chagua upendo badala ya kuhofu, chagua mawasiliano badala ya kipigo. Ndoa yako itakuwa na afya njema na moyo wako pia utapata amani. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yetu. Natambua kuwa mwanaume shujaa ni yule anayeweza kujishinda mwenyewe wakati wa hasira, si yule anayetawaliwa na ukatili kwa mke wake. Asante na karibuni tena siku nyingine.